Mheshimiwa Speaker, the fiction within the ODM party, Mheshimiwa Speaker, sidhani kama ni kitu ya maana sana ambayo inatusumbua sisi kama wafuasi wa ODM. Because after all, hata juzi tuliona wale walinda nchi, wale wa kulinda wananchi, hata jana walikuwa pale PG meeting. So you can know where the party is. So Mheshimiwa Speaker, katika gazeti ya Taifa ya leo, it's about zoning. And I think the aim of a political party is to capture power and to field every candidate from the president to the MCA. So if ODM feels that is stronger, I think places like Nairobi, there is no need like what we call like zoning. Kila mtu auze sera yake, apatane na wananchi waamue. Mheshimiwa Speaker, the issue of zoning can only be applied in some part of some area which like the lowland, part of some of the South Rift Valley huko na North Rift Valley huko. Lakini the issue of the metropolitan places like Mombasa, Nairobi, no need of zoning because hapo kila kabila anaishi katika hizo nchi, katika hizo town. Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, hii mambo ya deputy president sijui ODM inataka ama ODM inataka, in a negotiation, Mheshimiwa Speaker, hata kiti ya rais tunaweza sema tunataka because we are a political party. Tunaweza tunasema tunataka. So through that negotiation, wakati tunaongea kwa meza, mnasema hii kitu mnataka, na hii pia mnataka, mbona mnataka? That is how people go pole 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 mpaka muelewane. So there is no limit there. That's why we call it we are going to negotiate. We are not going to take, we are going to negotiate. Mheshimiwa Speaker, wale ambao wanasema ya kwamba ati kuna UDA sijui inajaribu kutesa ODM, Mheshimiwa Speaker, we joined this government in agreement. Na agreement zetu zilikuwa 10 points agenda. What we are pushing, Mheshimiwa Speaker, is the compensation of the police brutality and the demonstrations. Wale ambao walipigwa risasi wengine wakakufa. That is what ODM is pushing, Mheshimiwa Speaker. If you look all these 10 point agenda, Mheshimiwa Speaker, all of them, wanasiasa watakuambia none has been implemented. But mimi ukimuuliza, we can tell you some of them are under halfway implemented, Mheshimiwa Speaker. When we talk about the issue of the NADCO report, Mheshimiwa Speaker, when we saizi tuko na IEBC in place, what was that, that was part of the NADCO report, Mheshimiwa Speaker. When we talk about the inclusivity in the governance, Mheshimiwa Speaker, eh? Kwani hamkuona kama Rais Ruto amevunja cabinet anakirudi kila mtu akitoka kila upande wa Kenya? Mheshimiwa Speaker, protection and the sustainable devolution. Rais gani leo hii ametoa from the 400, 395, Mheshimiwa Speaker, to 435 billion. And again, there is a way we are going to push this money coming to the county government from 500 to 225 billion. Today, as we are talking, Mheshimiwa Speaker, through the strengthening devolution, President William Ruto has launched through 2025 financial bill of the county. Amepea county audacity ambayo kila ward inaenda kuwa na ward fund. That is through the President William Ruto, Mheshimiwa Speaker. That part is in the it is about the 10 points agenda, Mheshimiwa Speaker. Economic investment in the youth. Kwani si Nyota ilikuwa inakimbia hapa, si ilikuwa inapeana na youth? Si ilisemekana economic investment in the youth, kwani hiyo si Nyota investment? Si hao mayouth walikuwa wanapewa elimu where they can invest? Mheshimiwa Speaker, talking about the upholding integrity in leadership. Hapo ndio bado kuna changamoto kidogo, upholding integrity in leadership. Hapo bado vitu haziko sawa, Mheshimiwa Speaker. Safeguarding the right to the peaceful assembly. Tuko hapa kila siku watu wanatusi rais, polisi iko hapa, kuna mtu ambaye amesumbua, mbona unatusi rais? Sasa if these politicians so called united opposition
Chukua swali, chukua swali nyuma yako hapo.
My brother on the floor, I like those 10 points agenda. Or that's a new constitution. Now, you've said that the president has just increased the money that will trickle down from national government to the county government, to the tune of 400 and something million. Is it billion or million?
Billion, billion.
Billion. That's very right. And I can give him applause for that. But I like the way you are smart in your words. When you say integrity and can you read for me that?
Upholding integrity.
Read it loud.
Upholding integrity in leadership.
If today you take your ng'ombe as a father and you sell that ng'ombe and go and drink that money, ng'ombe imeenda, pesa imeenda. What is the need? Si hata heri ungewacha ile ng'ombe ikae pale, uzoee ile chang'aa ya shilingi 10. So what Ruto is doing, Ruto is getting more money to siphon, apeleke Sugoi, because he knows very well, my good friend, things are not right. Ruto anaenda nyumbani, Sugoi direct.
Uchangie, changia tafadhali.
Mheshimiwa Speaker, due to time, Mheshimiwa Speaker, if I can answer the honorable member, Mheshimiwa Speaker.
Answer, answer, answer.
Mheshimiwa Speaker, talking about the upholding integrity, I think the honorable member was trying to transfer this thing, money coming from the national government going to the governors. I think we are, each and every person here have seen, we have what we call the PAC, Public Account Committee of Senate. We have seen several governors being arrested by the EACC. Those are the institutions that have been given mandate by the constitution to fight the corruption. So, Mheshimiwa Speaker, when I'm talking about the upholding integrity in leadership, Mheshimiwa Speaker, kuna ka step serikali imeweka, Mheshimiwa Speaker. Today you have seen each and every governor are being grilled by the Senate, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, safeguarding the right and the peaceful assembly, Mheshimiwa Speaker. Hiyo iko hapa, tunaongea hapa, tunatusi rais kila siku, we have not seen any interference from our policies, Mheshimiwa Speaker. Audit and reduce the national debt, Mheshimiwa Speaker. I think kama kuna rais amejaribu, Mheshimiwa Speaker, remember all the loans that Uhuru took over 10 years, all zilimachua wakati wa Ruto. Ruto amejaribu kupunguza our state of the nation, Mheshimiwa Speaker, tulikuwa katika ile hali ambayo tunaita insolvency. We have the asset but we don't have the money flow in the economy, Mheshimiwa Speaker. But today you can see things are moving on. Teachers are being paid in time, pesa is being distributed in the country on time, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, fighting corruption. Rise and then fighting corruption hapa. Mheshimiwa Speaker, rise and the manage some resources responsibility. I think our resources are being managed with responsibility, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, kitu najaribu kusema kwa Wakenya, let not these politicians tell us anything. Hawa watu wanatafuta mileage, wanajua hizi vitu wakikuambia mjue, hawatapata watu ambao watawapigia makofi, Mheshimiwa Speaker. If that team ya Linda Wananchi wangekuwa genius enough, Mheshimiwa Speaker, wangefanya the honorable thing. You just resign from the ODM because ukiangalia ODM ni kama imesang'oa namba. Hao wameamua kama mbaya mbaya, wameshaenda wale, huwezi kuwarudisha nyumba.
Malizia, no question.
Mheshimiwa Speaker, nikimalizia mkiachana na mambo ya ODM, just one minute, nataka kuongea kitu kuhusu Iran and US, Mheshimiwa Speaker. Kuna kitu sisi kama viongozi wetu wa Afrika lazima we must learn something, Mheshimiwa Speaker. Tulikuwa na First World War, Second World War and these things inaonekana mahali tunaelekea, Mheshimiwa Speaker, kwa sababu hao watu ni matajiri, wametengeneza vitu zao za vita, ni kama wameweka sasa, wanataka kujaribu, so they are trying to build what we call the third world war. Swali tunajiuliza sisi kama Waafrika, we tuko wapi sisi? Kiuchumi tunajitegemea kivipi? Hapa juzi tulikuwa na corona, tumeona how the corona second half the country, Mheshimiwa Speaker. Na hao viongozi wetu, today I will be happy man to see that today we are talking about the United States of Africa. Today we are be happy man to see Africa wanasema let us not about talk the African currency, Mheshimiwa Speaker. Saizi as we are now talking, Mheshimiwa Speaker, if you exclude that war alone, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Speaker, nikimalizia due to time, Mheshimiwa Speaker, it is the high time that African leaders must wake up.
Summarize.
Let us unite ourselves before we leave this Europe in standing, Mheshimiwa Speaker.
Thank you.
Hao watu watatumaliza na hizi vita yao, na sisi ndio tutaumia katika hizi nchi zetu.
Thank you, thank you, thank you, Gen Z. Asante sana, maoni mazuri sana hayo. Napata huyu mzee wetu kidogo.